Kimamba on the beats.
Mara nanenepa napungua, naponyeka na kuugua, presha inapanda na shuka, na kwaruza na sugua, na tapatapa ye akinipalapata nipatashika, aibu ni chakachaka, sipashi siwazi apashi awazi, usiku gwaride mezani mpaka kwenye kula alfajiri.
Kwanza tuzungumzie huu ukimya ambao ulikuwepo hapa na hatukuona project yote mtaani. Ukimya ulisababishwa na nini? Kwa nini Shilole alikaa kimya sana kwenye game?
My name is Shishi Baby naitwa. Ukimya wangu ulikuwa ni kwa sababu ya project zangu ambazo zilikuwa zikiendelea, kwa sababu mimi sitegemei tu muziki peke yake, basi nina vitu vingi vikubwa katika industry yangu na jamii yangu ambayo vinanitegemea. So all in all ni kwamba huu nimefika ni wakati wa kutoa ngoma mpya, so I don't need to judge it.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na wadada wengi sasa hivi kwenye game ya music Bongo. Ni kitu kizuri kwa sababu game inakuwa.
Yeah.
Ni kwamba ni nafasi unawapa na wao waonekane au nafasi yako bado iko pale pale na utaendelea kufanya vile vile ambavyo unafanya?
Wow, that's true, kwa sababu unajua ukitoa nafasi unawapa wengine waweze kuonyesha vipaji vyao, lakini ukiwapa nafasi wa kuonyesha vipaji vyao na vinakuwa vipaji hakuna, so unabidi urudi mwenyewe kwamba this is my chance na hii ndio nafasi yangu, kwa hiyo hakuna kulikapa. So unabidi uendeleze gurudumu ambalo linaendelea katika industry ya muziki. To be honest, mwaka jana ilikuwa hivyo, nikatoa nafasi pia ikashindikana, na mwaka huu pia nimekaa kimya kwamba nisubiri vipaji vipya, nimeona hakuna. Kwa hiyo ibidi nitoe tena ngoma, mashabiki wanalalamika sana, Shishi, we need a new song, we need a new song. Nikaona what's happening in my page? Kila nikipost picha wanasema tunataka ngoma mpya. Kwa hiyo imebidi nitoe ngoma kwa ajili ya mashabiki zangu.
Okay.
Yes.
Moja kati ya story ambayo tumepiga hivi karibuni na wadada ambao wako kwenye game pia bado na pia walifanya vizuri kwenye game na ambao wameacha legacy na wanafanya vitu vingine, wameongelea kuhusiana na wadada ambao wanakuja kutokuwapa heshima yao, yani kudharau, kukutana nao kwa sababu yeye tayari ana airtime na nini, wewe ngoma zako hazipigwi, heshima inapungua kutoka kwa wadada ambao wako kwenye game kitambo, nyie ambao mkinyamaza kidogo heshima yenu inashuka.
No, sijawahi kuwa na maskini, sio mwongo. Heshima yangu inakubalika, heshima yangu ipo juu na inazidi kupanda juu zaidi kwa sababu ya the way ambavyo, kwa sababu unavyojiweka. Unajua heshima inashuka kutokana na wewe mwenyewe unavyojikeep. Mimi nimekuwa mwimbaji na nikawa mjasiriamali. Bado nina jina kubwa kwenye ujasiriamali na watu wengi wana imani na mimi, na wengi mimi ni role model wao, wananitizama kwa jicho kubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa na nafasi kwanza kuhudumia jamii and then narudi tena kwenye muziki. Kwa hivyo siwezi kusema eti wengine wanahisi kwamba eti watu wengine wakifanya wanashuka. Hapana, hiyo utakuwa ni uoga wa kufanya unachokifanya.
Okay.
Yes, kwangu mimi haiko hivyo.
Nichinja jioni, matibabu yake nimefungua zahanati,